Katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, ambapo shughuli za masomo zimesitishwa katika mji mkuu huo kwa muda usiojulikana. Waandamanaji wanaripotiwa kutawanywa na polisi katika miji ya Kibra, Mathare, Kayole na Juja, japo kwa ujumla hali inasemekana kuwa tulivu. Kwenye laini ya simu nimemzuia mwandishi wetu wa huko Thelma Mwadzaya. Thelma, iwapo unanisikiliza, tueleze uko wapi na hali ikoje kwa wakati huu?
Naam, Babu, niko upande wa Eastlands wa Nairobi na kumetulia kwa kiasi kikubwa, maana watu wamejizuia kutoka kwenda kuandamana, na kama ulivyosema shule zimefungwa, kwa hivyo watoto wako mitaani, mambo yanaendelea shwari, hakujaripotiwa visa vya kutia wasiwasi mpaka sasa. Ila taarifa zinazotufikia kwa sasa hivi ni kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Azimio wamekamatwa, wale ambao walijaribu kufika mabarabarani kutoka nje kuandamana wamekamatwa na polisi. Kwa mfano mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga na pia spika wa bunge la kaunti ya Kilifi nao pia wamekamatwa, sasa hivi wanapelekwa kwenye kituo cha polisi huko eneo la Kilifi. Na hapa hapa Nairobi pia kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao wanasemekana kwamba wanajiandaa kufanya maandamano ya amani kuelekea kwenye makazi ya mama wa taifa wa kwanza Mama Ngina Kenyatta. Maana kumbuka alipokonywa walinzi jana jioni. Sasa wanakwenda pale kusisitiza kwamba kilichofanyika hawajafurahishwa nacho.
Thelma, umezungumzia kuhusiana na viongozi kukamatwa, lakini hujataja kuhusu kukamatwa kwa mlinzi wa kiongozi wa Azimio Raila Odinga na msemaji wake, wanaripotiwa pia wamekamatwa. Je, imeelezwa sababu ya kukamatwa kwao?
Aliyekamatwa sasa hivi taarifa zinavyosema ni Dennis Onyango ambaye ni msemaji wa Raila Odinga. Polisi inaripotiwa walikwenda pale kwake kwenda kuangalia kama bosi wake yuko mle ndani, lakini wakakuta kwamba hayupo. Manake hawa viongozi wa Azimio wamekuwa wakitafutwa kutoka kwenye makazi yao ya hapa mjini na pia vijijini, lakini hawajapatikana, wamejificha, hawajulikani waliko, na hata huyo Raila bado hajulikani aliko. Kwa hivyo aliyekamatwa ni msemaji wake Dennis Onyango, na hayo ni kwa mujibu wa msemaji, kwa mujibu wa mkurugenzi wa mawasiliano wa ODM Philip Etale.
Swali langu la lengine ilikuwa linakuja hapo kwa wapi alipo Raila Odinga, manake yeye ndio kupitia muungano wake umetoa wito wa watu kuandamana, lakini hivi sasa hajulikani halipo.
Ndiyo, hawajulikani walipo viongozi wote wa ngazi ya juu wa Azimio, na pia kumbuka walinzi walishapokonywa walinzi tangu jana. Kwa hivyo hata ukijaribu kuwasiliana na walinzi nao wanasema hapana, hatujui aliko, manake sisi hatuko pale kutoa huduma hizo.
Thelma, asante sana kwa kutueleza yanayojiri huko kaunti ya Nairobi ambao ndio mji mkuu wa Kenya. Bila shaka itakuwa tunafuatilia jinsi hali ilivyo, na pindi matokeo yoyote yatakayotokea, bila shaka tutamfahamisha msikilizaji wetu.
Naam.